By keeping our costs as low as possible.
All right, now let's talk matters inflation. Now, the September inflation increased to 6.8, that is up from 6.7 in August. The two main drivers are fuel and food, which continues to impact Kenyans. Now, joining us from Muthurwa Market this afternoon is our very own Noah Kipkemboi. Noah, good afternoon.
Well, good afternoon, Jimmy. Indeed, as you've rightly put it, the two major drivers of inflation, fuel and food. Now, with fuel, especially looking at the September numbers, it kind of eased to around 13.1%. But food inflation, when you compare August and September, it went up. What were the major drivers of this particular hike? Number one is potatoes. They rose, this is month on month between August and September, 26.1%. Cabbages went up 10.1% and sukuma wiki went up 4.1%. These were the key drivers when it comes to food inflation and that particular rise in the month of September. Now we are, of course, right here on the ground, and it's very important for us to examine, especially this issue of cabbages, because I can see here we have quite some sizable cabbages here. And the question is, 2-3 months ago, how much will this cost you? And now, why is it the price that it is right now? I'm joined by this gentleman who is in this particular trade. Sir, jina ni nani na biashara ni cabbage?
Jina yangu ni Erastus Gatito. Biashara ni hii ya cabbage.
Nieleze Rastas. For starters, we've seen hiyo inflation numbers vile zimetoka, wanatuambia cabbage ndio ilikuwa one of the products zenye zilipeleka food inflation ipande kidogo. Bei ya cabbage imekuwaje? Imekuwa ikipanda ama imekuwaje?
Bei ya cabbage imekuwa ikipanda juu ya okay, kutoka kwa shamba, transport imekuwa juu kulingana na mafuta venye imekuwa ikiongezewa, so bei ya cabbage kufika hapa imeongezeka.
Na sasa hapa hivi naona mko na cabbage standard size. Sijui kama hii inatoka pesa ngapi na 2 months ago hii ilikuwa inagharimu pesa ngapi?
For now hii cabbage iko 40 bob na 2 month hivi ilikuwa chini kidogo, ilikuwa 20 bob, but kulingana na venye mafuta imepanda na transport, hii cabbage kufikisha hapa imekuwa bei kali juu ya transport, so imepanda kidogo, yeah.
Na customers wana react aje bei ikipanda hivyo? How is the market reacting?
Okay, market inaenda tu polepole tu.
So customers wananunua more, kuna hiyo complaint ama watu wako sawa, iko within range ya kukua affordable?
Okay, customer wanaenda tu polepole, wananunua tu polepole tu, kujilazimisha tu, ile tu lazima tu mtu kama mtu wa order lazima apeleke. Na mtu wa kununua moja moja ananunua tu kwa kujilazimisha juu bei iko juu juu. Hapa unaweza uza kama hii ni ya 1 kg, 2 kg uuze 40, si ndio? Kwa hiyo hata unapata hata mwenye ana kulingana na order yenye uko nayo na per kg venye umeongea na ye, na huyo client mwenye unauzia, bei inakuwa iko chini. Kwa hivyo hata kusupply cabbage inaweza kuchoma.
Na tukimalizia, naona mnauza lori, umesema transport imekuwa challenge na no wonder tunaona hiyo price ina increase. Kitambo unaweza tu compare maybe ilikuwa inakuchukua muda upi to clear a whole lorry, na saizi hiyo frequency unaleta mzigo at what frequency kwa market?
Okay, before tulikuwa tuna Hii lori tulikuwa tuna offroad within from morning 5:30 to around 10 a.m. But sahi inaweza kaa mpaka huku 2 days or 3 days kulingana na market venye iko. Yeah.
Na products, kuna hiyo story ya maybe products kuharibika na imekuwa challenge ama vile products zenyu ziko, they can take you comfortably, experience hizo losses juu product ni more expensive?
Okay, ikitake like 2 days vitu zinaharibika sana, na hiyo ni hasara kwa mwenye ametuletea hizi cabbage. Yeah.
Sawa, asante sana. All right, so there you have it, Jimmy. When we come to the ground and when we talk about food prices, this was one of the major drivers of the food inflation, and they're saying that the prices have been going up. Fuel prices is to blame for that. That's why those two major drivers of inflation, you can't sort of, they marry into each other. They complement each other. So if fuel prices go up, it impacts the cost of transportation, and thus your product and you getting your cabbage on the plate, it becomes a little bit more costlier.
All right, thank you very much. Now, and of course, we are hoping that food